Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Subhana man qasama al-hudud fala itaba wala malama, a'ma wa a'sha wa dhu basarin wa zarqa'u al-yamama. Anasema mshairi, ametakasika yule ambaye kwamba amezigawanya hizi hudud. Kuna huyu amepewa hichi lakini akanyimwa kile, na huyu akapewa hichi kwa ziada, mwingine akapewa chini yake. Alogawa yote hayo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo usilalamike. Kisha akapiga mfano wa moja katika hizi hudud na tofauti zake, akasema a'ma, wengine katika wanadamu ni vipofu, hawaoni mchana wala usiku. Wa a'sha, na kuna wale ambao kwamba wanaona mchana hawaoni usiku. Wa dhu basarin, na kuna wale wanadamu wa kawaida wanaona mchana na wanaona usiku. Kisha akasema wa zarqaul yamama, na kuna zarqaul yamama. Zarqaul yamama ni mwanamke ambaye kwamba anaelezwa katika vitabu vya tarehe ni mwanamke aliyekuwa na pawa ya kuona umbali wa siku tatu. Kabila lake likimpandisha juu ya jabali, akiangalia hivi anaweza kuambia kuna watu wanakuja upande wa mji wetu watafika baada ya siku mbili, na fi'lan wanafika baada ya siku mbili. Yani ile power aliyokuwa nayo katika kuona ilikuwa tofauti kabisa. Kwa hivyo kuna hudud ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezigawa katika nini? Katika kuona. Mukaddima huu nimeanza nao kwa kukumbuka yale aloyasema ndugu yangu Ustadh Omar, kwa sisi kama ummat Muhammad sallallahu alaihi wasallama, la kusikitisha ni kuwa tumekuja tukapangiwa, tukaprogramiwa, tukaekewa mambo mbele ya macho yetu na tukayachukua mazima mazima, tukadhani hakuna kinyume hayo, hivyo ndo sawa peke yake. Na manhaji ile ambayo kwamba tumeletewa kutoka katika ulimwengu wa kimagharibi tukaekewa mbele ya macho yetu, ikawa imefinika mpaka iliyoko mawaraa sitar, yale yaliyokuwa nyuma ya hiyo pazia ambayo kwamba ni manhaji ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na haswa katika zama zetu ambazo kwamba majanga yamekuwa mingi na ahdath zinazoendelea katika ulimwengu za changanya, zinamfanya mu'min awe hairan, achanganyikiwe, hivi haki iko wapi? Usawa uko wapi? Yule usiyemtarajia unakuja kumsikia anazungumza maneno ambayo kwamba haingii akilini, na yule ambaye kwamba unamwona ni mtetezi, kumbe ndio nambari moja khain. Kila kitu kimekuwa kinachanganya. Kinachohitajika, fakashafna anka ghitaak, narudi katika macho. Hatuwezi kuona huu ulimwengu kwa hakika yake, hatuwezi kuona huu ulimwengu kwa sura yake ya kikweli mpaka pale tutakapotoa ghitaa, pazia ambayo kwamba imefinika macho yetu. Mwenyezi Mungu asema fakashafna anka ghitaak fabasaruka alyawma hadid. Asema macho yako leo ni hadid. Maulama wa tafsiri wanasema maana ya basar kuwa hadid, yani yanaona yale macho mambo kwa hakika yake. Sasa angalia hapa ni ghita, kizuizi kiko katika macho eh? Kule katika Suratul Kahf ni makubwa zaidi, alladhina kanat a'yunuhum fi ghita, kule macho yako ndani ya chombo, yani kana kwamba ile ghita ni chombo alafu macho yantiwa ndani, sijui atatoka lini hayapate kuona. Afadhali haya yaliyoko na pazia ni kuiondoa tu ile pazia. Chona hatari iliyopo eh? Sasa sisi tumewekewa pazia hapa mbele ya macho yetu, tukasawirishiwa mambo kuwa haya Ni hivi peke yake na hayana njia nyingine, na usawa ni huu peke yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Karim anatuambia nini? Innal ladhina ittaqaw idha massahum ta'ifun minash shaitani tadhakkaru. Wale wanaomcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakipatwa hivi na waswasa kutoka kwa shaitani, tadhakkaru, Mwenyezi Mungu anasema hukumbuka. Hukumbuka nini? Maulama wana kauli nyingi. Wengine wanasema hukumbuka janna, wengine wanasema hukumbuka sirat, wengine hukumbuka siku ya kiyama, chochote kile, almuhimu hukumbuka, hukumbuka Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mwenyezi Mungu akamaliza kwa kusema nini? Fa idhahum mubsirun, wakafungua macho wakapata kuona. Ina maana kabla ya hapo walikuwa wamefunikwa macho mpaka kuingizwa katika mtego Ibilisi na sheitani, wakaingia katika kufanya sofa kufanywa, walikuwa wamefanya nini? Wamefinikwa macho. Sasa wakimkumbuka Mola, tadhakkaru fa idhahum mubsirun, upata kuona mambo kwa hakika yake. Tunyanyueni hizi pazia zilizoko katika macho yetu, tuondoe khitaa iliyowekwa mbele ya uso wetu na ulimwengu wa kimagharibi. Mifano ni mingi, lakini tutazungumza miwili mitatu tu. Hivi sasa tuingia katika holiday ya mwisho wa mwaka. Tulivyoprogramiwa sisi ni kuwa ikifika kipindi kama hichi, funga safari, nenda Maldives, nenda Dubai, nenda Paris. Na kweli wengi wetu hufanya hivyo, watakwenda sehemu mbalimbali, na mtu anakuambia mwaka mzima mimi nimeenda mbio, nataka kupumzika sasa, nataka kupunguza stress, nataka kupunguza dhiki nilizokuwa nazo. Hapa kwanza lazima tutofautishe mambo mawili. Kuna kupumzisha mwili na kuna kuipumzisha roho, vitu viwili tofauti. Wataka kupumzisha mwili, nenda, lakini roho haipumzishwi kwa safari hizo abadan. Mwenyezi Mungu atuambia ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Kwa dhikr, kwa majalis kama haya ndio utapumzisha roho, sio kwa kusafiri kwenda kustarehe. Lakini angalia taswira tulopewa. Safari ile ile ulikuwa unaweza kusafiri ukaenda zako Hijazi ukafanya ibada ya umra, kisha ukaenda kumzuru kipenzi Al-Habibul A'zam sallallahu alaihi wasallama, utakuwa umepumzisha mwili, lakini umepumzisha na roho vile vile kwa tumanina iliyoko katika sehemu kama ile. Nenda pale kakae uangalie Al-Qubbatul Khadra, basi hivi tu uone utulivu utakaosikia. Nenda pale ukaingia katika raudha uisikie hali ilivyokuwa tofauti ya kiroho. Nenda ukafanya itikafu katika Al-Masjidul Haram, Al-Masjidun Nabawi, ujione utakuwa katika hali gani. Lakini kwa sababu hiyo sio hatuelezwi hayo, watapewa huku kinyume, kwa sababu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama si yule ambaye kwamba tumeambiwa ndo vitamin zote, Vitamin zinapatikana kule kwingine. Tuingia katika kipindi cha likizo. Wakati huu kama wanavyosema baadhi ya mashaikh, ndo wakati wa watoto wa maami na wajomba na mashangazi kuoa. Maharusi ndo wakati wake. Wakati huu ndo wakati wa hababa na jidi kuwa wagonjwa, ndo waende wakatembelewe. Wakati huu ndo wakati wa adhari mbalimbali, yani kipindi ambacho kwamba ndo kunapatikana fursa yule mtoto apewe masomo yake ya dini kwa uzuri, apatikane kwa nafasi nzuri. Manake siku hizi hatuwapati watoto isipokuwa Jumapili, wanachukuliwa mpaka Jumamosi. Sasa sahihi unampata mtoto kwa wakati mzuri, ndo nasikia baba yake mgonjwa, ajabu wakati wa skuli haugui. Ndo mwanzo safari zinaanza. Unaona? Tayari kwa sababu tumeprogramiwa haya mambo kitambo, kwa wewe huwezi kusafiri wakati skuli iko wazi, lakini kishafungwa skuli, safari kawaida tu kusafiri. Na hapa kuna changamoto kwetu sisi kama walimu, kama mashehe, kama duati. Vipi tutaupatiliza wakati kama huu katika kuwanufaisha vijana wetu? Kwa sababu hakuna kitu hatari kama faragha. Yule kijana wakati hana cha kumshughulisha, ndipo atakapokaa mabarazani, ndipo atakapoanza uraibu, ndipo atakapoanza kubeba vipanga na kukata watu na kumwaga damu. Sasa vipi utamshughulisha katika kipindi kama hichi? Kwa kuandaliwa masemina, kwa kuandaliwa makamp, Kwa kuandaliwa durus, kwa kuandaliwa mambo ambayo kwamba yatamshughulisha, jambo la kwanza, lakini kushughulisha kwenye manfaa kwa kupata fursa ile kuitumia katika kupata masomo yake ya dini. Hii ni challenge kwetu sisi, lakini na kwa wazazi vile vile kuweza kushikana mkono na wenye kupanga mambo kama haya, kuwapa nguvu katika kuyatabikisha kwa kuwaleta watoto wao katika programs kama hizo. Kwa hivyo tuweni makini, eh? Tuna ghita, kuna pazia, kuna kizuizi kimewekwa katika macho yetu, kuna picha ambayo kwamba tumechorewa, kuna mambo ambayo kwamba tumeoneshwa hivi ndio sawa, tunahitajia kuiondoa, tupate kurudi katika uhakika. Wasia wa mwisho nikimalizia, kabla kumkadimisha shekhe letu Ustadh Ali, wa ulimwenguni sasa kuna jiri mingi na kila mmoja ni mzungumzaji na kila mmoja ni na mwingine atakuja na aya aichambue atakavyo yeye na hadithi aishereheshe atakavyo. Kuwa makini, usiwe ni mwenye kumsikiliza yoyote. Kuwa makini, usiingie katika mtego wa wenye kutekwa katika nyavu ya hisia. Kuna watu wanapenda kutumia emotions katika kuwateka watu na kuwavutia katika mirengo yao na kutimiza program zao. Kuwa makini, usiingie katika mtego kama huo. Kuwa makini na yule ambaye kwamba unamsikiliza. Yanayosemwa ni mingi na yanayojiri ulimwenguni ni mwingi, na kila mmoja apigania kwake. Yule ambaye kwamba unamjua shekhe wako, murabbi, mlezi, hakikisha jambo lolote unalichukua kwake, na ukisikia kwa yoyote mwingine jambo limekutatiza, rudi kwake uhakikishe, ili usiingie katika mtego wa sheitani. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tufungue macho yetu tuone ulimwengu kwa hakika katika manhaji aliyotuachia Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam.